Shalom mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji. Mimi naitwa Nabii Joshua, lakini pia ni rais wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania. Leo nataka niseme na wewe kuhusu baraka. Mtumishi wa Mungu Abraham alikutana na Mungu. Mungu alimwambia Ibrahimu, toka katika nchi hii twende mpaka nchi nitakayokuonyesha, na utakapofika kwenye nchi hii nitakayokuonyesha nitakubariki. Maandiko yanasema Abraham akaamini, akaenda katika ile nchi asiyoijua. Alipofika kwenye lile taifa, alikutana na malaika wa Mungu ambaye anaitwa kuhani mkuu Melkizedeki. Abraham akamtolea zaka, yani fungu lake la kumi. Hapo baraka za Bwana zikamfuatilia Ibrahimu. Watu wengi tunaamini katika baraka, lakini hatujui tunaweza tukazipokeaje hizo baraka katika maisha yetu. Ndio sababu leo napata nafasi ya kuongea na wewe namna gani unaweza ukabarikiwa. Njia ni moja tu, njia ni moja, kufata neno la Mungu linavyosema. Okay, unaweza ukaniambia wapo watu ambao hawana imani, hawamjui Mungu na wametajirika, wamemiliki utajiri mkubwa na baraka. Hiyo ni kweli, lakini usisahau kwamba wako watu wawili duniani. Yuko ambaye Mungu amemchagua na anampa baraka kwa kusudi lake, na yupo yule ambaye Mungu amemkataa, na huyu anaweza kufanikiwa duniani lakini asiupate kamwe uzima wa milele. Sisi tunaokwenda mbinguni, ambao tunaamini ya kwamba hapa duniani ni wapitaji, kwa nini tumeletwa tupite hapa? Kuna majukumu ambayo Mungu anataka tutekeleze, lakini tutayatekeleza kwa mafanikio ambayo atatupatia. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano aliloagana na baba zako. Unaona? Kwa kuna agano ambalo Mungu aliagana na mababa zetu wa imani ili waweze kuhubiri injili ya mataifa, waweze kuokoa ulimwengu. Sasa kusudi jambo hilo lifanikiwe, Mungu anawapa watu wake utajiri. Sasa namna gani unaweza ukapata utajiri wa kiungu? Ndio ninachotaka kusema leo. Na nataka nikwambie, kama ulizaliwa kufanikiwa kwa mkono wa Mungu, utamaliza waganga wote duniani, utatembea mpaka miisho ya nchi, hautapata mafanikio mpaka ukutane na yeye aliyekusudia kukubariki. Kwa hivyo leo nataka nikuonyeshe hilo jambo kwamba Mungu anawabariki watu wake kwa njia ya ufunuo wa Roho. Ibrahim alipelekwa katika nchi ya Kanaani na Mungu akamkutanisha na mtu ambaye Ibrahim atampa mtu huyo sadaka ili aweze kustawi kiuchumi katika lile taifa, ambaye alikuwa ni Melkizedeki. Na baadaye wakati Mungu anataka kumpa Abraham ahadi ya uzao, Mungu alizungumza na Ibrahim kwamba nipe sadaka, ambapo Abraham akaambiwa amtoe mwanaye wa pekee Isaka. Kwa jaribu hilo Abraham alifaulu na akapewa heshima ya kuwa baba wa mataifa. Lakini nachotaka kuzungumza ni kwa nini Mungu amtoe Abraham mahali fulani, amuonyeshe mahali atakapopatia hayo mafanikio. Inaonyesha kwamba kuna mahali ambako Mungu anaweza akaweka baraka za watu, na kila mtu ana mahali pake. Mungu aliweka baraka za Abraham, mlango wa Abraham kubarikiwa ndani ya Melkizedeki.
kwenye ardhi ile pale Kanaani. Na Mungu aliweka baraka za yule mwanamke Msarepta ndani ya mtumishi wa Mungu Nabii Eliya. Mungu aliziweka baraka za mwanamke Mshunami ndani ya mtumishi wa Mungu Nabii Elisha. Na wewe baraka zako Mungu ameweka ndani yangu, ndio maana niko hapa kwa ajili yako. Bahati nzuri huwezi kuchagua nabii wa kukutabiria. Biblia iko hivyo, Mungu anatuma tu watu na wanasema ni mimi niliyetumwa. Hakuongea na wale Waebrania kuhusu Musa, lakini alikuja Musa akasema Bwana amenituma. Na Musa aliuliza, Bwana, nitawaambia nani amenituma? Akasema, waambie mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. Alichagua kumtuma Yona Ninawi. Na wewe mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu ambaye umetabika kwa muda mrefu sana kupata mafanikio, umetabika kupata afya yako, tazama Mungu amenituma kwa ajili yako. Hiyo ni kweli. Kwa nini nasema amenituma kwa ajili yako? Ndio maana wewe leo unanisikiliza. Wako maelfu ya watu wamekosa kabisa nafasi hii ambayo wewe umeipata ya kusikiliza sauti ya nabii wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba ni mimi kwa ajili yako, naweza kukuongoza ukafanikiwa. Ukisoma Biblia inasema binti moja mjakazi wa mke wa Naamani alimwambia mke wa Naamani akasema, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule mtu wa Mungu aliyeko Israeli anaitwa Nabii Elisha, angepona ugonjwa wake. Baadaye yule mama alipomweleza mumewe, wakampeleka Naamani kwa Elisha. Na Elisha alipopata taarifa alisema, mleteni huku ili julikane katika Israeli kwamba yuko nabii. Unaona, yuko nabii wako. Elisha alikuwa nabii kwa ajili ya Naaman. Isaya alikuwa nabii kwa ajili ya Hezekia. Musa alikuwa nabii kwa ajili ya wana wa Israeli. Joshua alikuwa nabii kwa ajili ya kuangusha ukuta wa Jericho na kuwapa watu nafasi kama Rahabu ambaye asingepata nafasi isipokuwa baada ya Joshua kuingia pale Yeriko, Rahabu akapata heshima. Mwana wa Mungu. Kitabu cha Mathayo, Biblia inasema mlango wake wa 10, awapokeaye ninyi ananipokea mimi, naye mpokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Mungu amenituma kwako, nataka kuzungumza na wewe, nikwambie itakavyokuja baraka kwenye maisha yako. Haleluya. Eliya alipoingia nyumbani kwa yule mama, alimwambia, nipe chakula chako nikubariki. Elisha alipoingia nyumbani pale Shunami, alimwambia yule mama, nipe chakula nihifadhi, nitakubariki. Melkizedeki alipokutana na Abraham, alichukua sadaka akambariki. Mungu alimwambia Ibrahimu, nipe sadaka ya mwanao pekee ili nikubariki. Isaka alimwambia mwanae Esau, niletee sadaka, moyo wangu ufurahi, nikubariki. Kwa hivyo kuna mtu wa kumpa sadaka yako ili ubarikiwe. Inategemea ni lini unapaswa kutoa sadaka, inaweza kuruhusu baraka juu yako. Ni sasa.